Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Haiendi Zanzibar kwenda kushiriki huu mchezo.
Kumaanisha mchezo.
Hatuchezi.
Ah, wewe.
Ndio nakwambia hatuchezi kwenda Zanzibar. Tunataka mechi ichezwe pale. Na bodi ya ligi kama wao wanajiamulia wao, wamekaa huko na mipango yao, na sisi tunawaambia kwamba hii mechi haitocheza, itarudia kama ile ya msimu ulioisha. Hatuchezi na hatuendi Zanzibar. Tunataka mechi ichezwe pale.
Mbona kibao kimegeuka sasa?
Ndio nakwambia kabisa, tunataka mechi ichezwe ndani ya Benjamin Mkapa. Kama mashindano ya sijui ya Qur'ani yatacheza, yatamaliza kwa muda husika. Mechi itachezwa usiku saa 2. Umeelewa? Hatuchezi ikipelekwa Zanzibar, hatuchezi. Tunawaambia viongozi. Sasa mwenyekiti Murtaza Mangungu, mechi ukipeleka Zanzibar, hii mechi ya kwako, ukifungwa huko huko, huko huko.
Yaani kwamba
Akifungwa hii mechi, akikubali kupeleka Zanzibar, hii mechi huko huko.
lakini si ndio uwanja ambao umepangwa kule na bodi ya ligi?
Amepanga nani? Mechi ya dabi inacheza kwa Mkapa, she wangu. Unapeleka Zanzibar kufanya nini? Watu hawana pesa ya kupanda boti. Uwanja mdogo Kiberiti ni robo tatu ya uwanja wa Mkapa.
Ah, ndo sababu.
Watu 60,000 na 15,000, 12,000 mpaka 15,000. Mbona mbingu na ardhi? Watu watakaoangalia laza pale kina Anicet Oura.
Ah.
Namwambia Murtaza Mangungu kama atakubali mechi kuipeleka kule, kwa sababu yeye ndo anahusika kwa namna moja au nyingine. Yeye ndo mwenyekiti wetu wa upande wa wanachama na mashabiki. Akikubali mechi kaenda Zanzibar, akifungwa huko huko, arudi huko huko kwa jiuzulu huko huko.
Hebu ongea tena kwa herufi kubwa wakusikie vizuri.
Namwambia hivi mwenyekiti wangu, mimi sio muumini wa kutaja viongozi, wa kuwasema viongozi wala wachezaji, ila namwambia kupitia hii mechi ya tarehe 10 ya tarehe 1 mwezi wa 3 ya dabi kati ya Simba na Young African Modern Taarabu, kama mwenyekiti wetu atakubali hii mechi kuipeleka kule Zanzibar, kama ikatokea tukafungwa, yeye ajiuzulu huko kwa hapa, asirudi kama akiwa mwenyekiti wa Simba, arudi kama mshabiki wa Simba.
Kama ikatokea mkashinda.
Ikitokea tukashinda, basi tutaungana mkono na yeye. Ndio nakwambia hiyo.
Huoni kama kuna sehemu haipo hapapo sawa?
Ikitokea hapo sawa kivipi yani?
Akishinda fresh.
Akishinda kwa sababu atakuwa amepeleka yeye, sisi hatujarizia wengine. Kwa atakuwa amerudi na ushujaa wa kwake yeye. Lakini kwa wana Simba wote naamini kwa asilimia 99.9 hakuna anokubali kwamba mechi ikachezwe wapi ndani ya Amani Complex.
Kwa hiyo ina maana msimamo wenu
Msimamo wetu tunataka mechi ichezwe ndani ya Stadio Benjamin Mkapa. Mimi kama mzee wa kujichora, narudia tena kumwambia mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu, ukipeleka Zanzibar, ukikubali mechi iende Zanzibar. Kwa sababu moja shehe, kuna siku moja wakati tunafungwa pale ile mechi, aliongea kauli moja hivi. Aliongea kwamba kama walikubaliana kwamba marefu asitoke wapi? Ile kauli unaikumbuka wewe?
naikumbuka
Alisema yeye mwenyewe Mangungu baada ya kufungwa goli moja, alisema tulikubaliana marefu asiwe wa Bongo.
wasio wa Bongo.
Na sisi tunamwambia tunakubali, sisi mashabiki hatutaki hii mechi iende kule.
Hamtaki?
Sisi ndo tunaumia, sio yeye. Hatutaki hii mechi iende kule. Tumefungwa mara 6, yeye akiwa mwenyekiti. Katuahidi vitu vingi sana. Simeelewa? Lakini hata kimoja hajakitekeleza. Akikubali mechi kaenda kule, akifungwa hapa arudi kama mwanachama au mshabiki wa Simba, sio mwenyekiti wa Simba Sports. Hiyo kauli naitoa mimi mzee wa kujichora. Na kuhakikishia hilo.
Mbona maneno makali juu ya mwenyekiti wako ndugu yangu?
She, tumechoka. Tumechoka sisi.
Kwani unadhani pale kwa Mkapa kama kikosi chako kimepigwa
Unatuzidi kwa namna gani? Sisi sehemu zote tumeshika. Yaani sehemu zote ambazo kwa wanatokea wao tumekamata zote. Sisi majeshi tumeandaa muda tu. Na ndio maana nikakwambiaje, mechi ngumu sisi mbili zile.
majeshi?
Elewa. Kama kuna sababu za msingi kweli, lakini kwa ninavyoona mimi hamna sababu ya msingi.
Hamna sababu ya msingi.
Sababu ya msingi kwa sababu kama wakisema sababu ya msingi, yani yeye inaisha muda gani hiyo sababu?
Wamesema kuna shughuli pale uwanja wa Benjamin William Mkapa kuruani mashindano ndugu yangu.
Sawa, inaisha muda gani? Mechi inacheza saa 2:15 Zanzibar kwa mujibu wa wao wenyewe. Sisi hatujathibitisha, simenelewa, kwa wao wenyewe walivyokaa na wao bodi yao ya ligi, simenelewa. Kwa sababu bodi ya ligi na wao ni kitu kimoja, simenelewa, wanaendesha wanavyotaka wao. Mimi nakwambia ni kweli, kwa sababu haiwezekani msemaji katoka zake kula daku, anaamka asubuhi anazungumza vitu ambavyo havipo, simenelewa. Tuliambiwa bwana, mechi za dabi hizi ni mechi kubwa. Hii mechi ambayo inachukua hisia ya mashabiki na wanachama na watu wapenzi wa soka duniani, sio Afrika tu. Hii ni duniani, watu wanatoka nchi mbalimbali kuja kuangalia. Msimu ulioisha watu wamepata hasara, watu wametoka Kenya, Uganda, wapi kuja kuangalia, mpaka wengine wametoka Ujerumani, Marekani kuja kuangalia hii mechi. Mwisho wa siku ikawa na mambo ya ajabu ajabu, Na msimu tunaangalia ndo vitu kama vinavyoendelea sasa hivi. Nashindwa kuelewa, ndio maana nakwambia kwamba natumia kauli ngumu kwamba siwezi yani kwamba inanipa picha kuamini kwamba bodi ya ligi na Yanga ni kitu kimoja, simeelewa.
Lakini kwani kuna ubaya gani mchezo kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda uwanja wa Amani Complex? Zote ni Tanzania, lakini pia vyote ni viwanja ambavyo viko salama.
Ubaya upo kwa sababu moja. Mechi nini, uwanja wa Mkapa unabeba zaidi ya mashabiki 50,000, yani 60,000 plus, simeelewa. Haya, Amani ni robo ya Mkapa, simeelewa, 12 mpaka 15,000. Sasa ukiangalia, je, tutumie gharama. Watu wengi manini, mashabiki wengi ambao wanaangalia mchezo wa Simba na Yanga ni wengi kutoka mikoani, mikoa jirani kama labda tunaweza kusema Morogoro, Iringa, Dodoma, wapi. Sasa leo hii unamleta hapa, nauli ya kwenda na kurudi Zanzibar ni 70,000, hiyo mbali na hoteli, simeelewa. Sasa ikuingia akilini mechi kubwa kama hii iache kucheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kacheza kucheza kwenye uwanja mdogo ambao nini ukubwa wake unaweza kusema hata basi wangepeleka hata Isamuyo basi.
Samuel.
Wapeleke hata Isamuyo kama umeshinda kupeleka KMC. Mimi ninachojua mimi uwanja wa nyumbani wa Yanga ni KMC wa mechi za ligi. Sasa kwa nini wapeleke kule?
Dabi na hadhi yake mzee wangu.
Shehe, sasa kama dabi na hadhi haiwezi kusema hadhi ya kucheza Zanzibar, shehe wangu. Umeongea kitu kizuri. Dabi kama ina hadhi yake. Hadhi yake ni Benjamin Mkapa, hilo liko wazi. Simeelewa? Mimi nahisi kwamba ameingia kitete. Kuna kitete kinaingia. Hapo kuna vitu viwili.
Mtu kakufunga mara sita au na kitete gani sasa?
Shehe, nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukashinda mara nyingi sana, lakini unaangalia umeshinda kwa namna gani? Umeshinda shindaje? Simeelewa? Kwa hiyo anatafuta huruma ya kukimbilia ya waganga sijui. Labda anatafuta huruma ya waganga. Sisi ametufunga mara sita tukatai, sawa, hilo liko wazi. Huwezi kukataa. Lakini sasa je, umetufunga kwa namna gani? Umetufunga kwa uwezo wa mpira uwanjani au umetufunga kwa figisu figisu za marefa au za kwa nje ya uwanja za mambo ya ufundi? Simeelewa? Ukiangalia sisi ametufunga kwa uwezo wa kwa marefa, kwa nini kuto kutekeleza sheria na nje ya uwanja, yani ufundi zaidi. Tunasema kamati za ufundi. Lakini ukiangalia kwa uwezo wa uwanjani dakika 90 hana uwezo huo. Na unavyozungumza Simba za safari hii, shehe, hajui hata umkabe nani, utamkaba nani mpaka asikufunge.
Sasa mbona unalalamika?
Nalalamika kutokana na hadhi ya hii mechi. Kwa nini wapeleke kule?
Kipi ambacho kinakuuma? Yaani ambacho kinakuuma zaidi? Mchezo kupelekwa Zanzibar kwamba gharama zimekuwa kubwa, lakini pia labda mchezo kupelekwa Zanzibar mashabiki wengi wataukosa mchezo.
Cha kwanza kinaniuma kupelekwa Zanzibar kutokana na gharama. Pili, sababu ya kupeleka Zanzibar haina mashiko. Tatu, mchezo hadhi yake yenyewe ukiangalia ile hadhi ya yule mchezo peke yake haistahili kwenda kuchezea Zanzibar. Simeelewa? Simba na Azam tumechezea wapi? Benjamin Mkapa. Kwani Simba uwanja wake wa nyumbani ni uko wapi? Si ni Meja Isamuyo? Kwani ilikuwa hatuwezi kwenda kuchezea Isamuyo? Lakini tuliangalia hadhi ya mchezo husika. Huwezi kupeleka Zanzibar. Yaani Simba na Yanga ni dabi ya tatu au ya nne kama sijakosea kwa Afrika. Sasa leo wewe ukachezea uwanja Kiberiti. Shehe wangu.
Pale imechezeka michezo mikubwa National Ally amecheza.
Walijaza. Walijaza. Walijaza.
Hofu ni kujaza uwanja.
Ofu kwa sasa hizi hii mechi na hisia. Yaani sisi tunataka tukaondoe kile kilimilimi chote. Sasa tutaondoaje tunapeleka Zanzibar wakati watu wengi tuko huku? Watu wengi wanataka waangalie huku. 7,000 unaweza ukaenda pale kama ikakutosha kuangalia mechi. Kama mzunguko utakuwa ni 5,000, maana yake ukiwa na 7,000 unaenda na kurudi, 5,000 2,000 nauli kwenda na kurudi huku, huku kurudi, usielewa? Haya, kama mzunguko utakuwa ni 7,000, basi ukiwa na 10,000 una uwezo wa kwenda na kurudi Benjamin Mkapa. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuviongea. Sio natutoa hapa kwa matakwa yako, umeshiba zako daku, unaamka asubuhi unakuja kuongea vitu ambavyo havipo. Mimi nakwambia bodi ya ligi ukiruhusu mchezo kwenda kuchezwa kule, hata sisi mechi yetu ya wenyeji, maana wenyeji ni wao, na sisi mechi yetu tutaamua tupeleke hata Mkwakwani Tanga. Kama wataruhusu mchezo bodi ya ligi, kwa sababu tunajua bodi ya ligi na Yanga ni kitu kimoja. Kama wataruhusu mchezo kwenda kuchezwa Zanzibar, na sisi mechi yetu tutakuwa sisi wenyeji, tutaenda kucheza hata kwa Mkwakwani Tanga.
Nalifuta kwanza hilo neno la bodi ya ligi na Yanga kitu kimoja, hayo ni maoni yako wewe. Lakini pia mchezo wanasema mchagua jembe sio mkulima. Lakini pia ukiangalia Simba na Yanga kumekuwa na utani, watu wanasema hakuna uchawi ambao unavukaga maji. Wengi wanasema ndo mnachoogopa wana Simba.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba labda sisi kuna uchawi havuki maji. Mimi nakwambia nimechukulia, naangalia huu mchezo kwa hisia kubwa sana, kwa hisia nikizungumza kwamba kwa namna moja au nyingine hii mechi, hii ni mechi kubwa sana, mechi kubwa sana ambayo sio Tanzania tu, hata Afrika Mashariki yote inaangalia huu mchezo. Na ndio maana naumia sana kwa nini umepelekwa Zanzibar. Sisi mashabiki ambao tuna hali ya chini, Umeelewa? Hatuwezi kwenda kushuhudia huu mchezo. Kama tulishuhudia michezo yote sita tukafungwa tukiwa ndani ya Stadio Benjamin Mkapa, iweje huu mchezo wetu wa kushinda tusiushuhudie tukiwa ndani ya hapa pa Benjamin Mkapa? Kwa sababu hii mechi ni ya kwetu sisi wana Simba. She, nikwambie hawana namna yoyote. Sio kama labda tunaogopa kwenda kule, tunataka tushuhudie ladha ile mashabiki 60,000 wakiwa ndani ya stadio, ile ladha ya kuona wanavyoumia ndugu zetu wakiwa wako ndani pale, kwa sababu wataingia na matokeo. She, nikwambie yaani mimi kama itaenda kucheza kule nitaumia sana. Yaani kuna baadhi ya watu wameumia sana tukifungwa ndani ya Stadio Benjamin Mkapa michezo sita. Sasa wataipataje hii ladha ya kuondoa uteja siku ya tarehe 1 mwezi wa 3? She, Alseti Oura anausubiria mchezo kwa hali na mali. Libasa Gwe
Ndani ya Amaan Complex Zanzibar.
alitakiwa vile vitu avionyeshe pale, simelewa, ndani ya Stadio Benjamin Mkapa. Tunavyozungumza Clatous Chota Chama amekuja kuomba msamaha, narudi nyumbani, mwamba wa Lusaka anakuambia kule nilikosea.
Mwamba wa Lusaka.
Yaani alikosea. Baba, huwezi kumzidi umri mzee wako, simenielewa?
Wewe.
Mimi nakwambia ukweli, huwezi kumzidi umri wako mzee wako. Haiwezekani hata ufanye nini.
Wao
Na ndio kilichotokea juzi.
wanasema wanadepo huku. Soka la magoli.
She, nikwambie kitu kimoja, timu yao ukiangalia mpaka sasa hivi ukija kukompea na timu ya Simba, yani mbona unaona kama kuanzia goli 3 na kuendelea.
Yanga Afrika, ukiangalia Yanga Afrika hamna hata goli moja.
Afu iangalie na Simba. Tunakuja pale eneo la ushambuliaji tushe wangu. Kwanza Jonathan Sowah atakuwepo kwenye hiyo mechi. Alassane Kante atakuwepo kwenye hiyo mechi.
Kwani adhabu zimeisha?
Adhabu zao si zinaisha? She, tunacheza michezo miwili. Tunacheza michezo miwili ya tarehe 22 na tarehe 25 kabla ya mechi. Mimi binafsi ukiniuliza hii michezo miwili ya Prison na Dodoma Jiji ndio mechi ngumu kuliko mechi hata ya mtani.
Kumbe Soa yupo ndani ya nyumba.
She, ndio nakwambiaje? Mechi ya tarehe 22 tukiwa pale Jamhuri Dodoma na mechi ya tarehe 25 tukiwa Jamhuri Dodoma, tukicheza na Dodoma wenyewe Dodoma Jiji na hii ya Prison. Hizi ndio mechi ngumu kuliko mechi ya tarehe 1. Ndio nakwambia ukweli. Hilo liko wazi.
Yaani mechi,
Yaani hizi mechi mbili hizi.
hebu taratibu basi.
Nikwambie
Mechi ya Simba na Dodoma Jiji, mechi ya Simba na Tanzania Prison ni ngumu kuliko mechi ya Simba na Yanga Afrika.
hiyo iko wazi. Yaani hiyo bila kupepesa macho. Mechi ya tarehe 22 na Prison, kuna kauli wanasemaga watu kwamba maiti imemng'ang'ania mwoshaji. Kwa hiyo Dodoma, najua Prison ni maiti. Si umeelewa?
Prison
Ni maiti. Sasa inaweza kakung'ang'ania.
ya kufikirika lakini.
She, ukiangalia hata kwenye renki uko nafasi ya ngapi? Zofli hali she wangu. Waangalia pale kwenye table pale yuko nafasi ya ngapi? Katika zile timu ambazo 16 yeye yuko nafasi ya ngapi?
Nafasi 4 za chini.
Za chini ambayo yuko kwenye alama ya mkasi mwekundu. Manake yeye itokee tu kubaki kwenye ligi msimu unaokuja. Si umeelewa? Kwa hiyo nikakwambia hii mechi ya Prison na Dodoma Jiji, hizi ndio mechi ngumu kuliko mechi hata ya Yanga African Model Tabu siku ya tarehe 1.
Yanga anakuburuza lakini mzee wangu.
She, nikwambie. Na ndio maana mpaka sasa hivi wao wanahangaika mechi wala wapeleke Zanzibar kutafuta huruma ya waganga tu, sio kitu kingine.
Utafuta
Huruma ya waganga. Mimi nasikitika sana watu 60,000 wanashinda kuona hii mechi yenye ladha kubwa. Simba ile ya asali na maziwa, tunataka tuwaonyeshe watu vitu pale kwamba hii Simba ya kutoa, ya kushusha pressure, ya kuondoa kisukari. Tunataka tuwaonyeshe tarehe 1 kwamba hii Simba imerudi kwa namna gani, yani imerudi kwa hali na she. Si unanielewa? Mechi ngumu zile mbili za Dodoma na Prison. Tarehe 22 na tarehe 20, hiyo ndio mechi ngumu. Leo saa 3 au saa 4 usiku au saa 2 mimi nitaenda zangu Dodoma kwenda kuandaa nasafiri kwenda kuandaa mikakati ya kuchukua pointi 6 muhimu. Si umeelewa?
Kamati ya ufundi.
Pointi 6 muhimu. Leo naondoka saa usiku, si umeelewa?
Tuizungumzie kwanza kwa ukubwa hizi mechi. Mechi dhidi ya Dodoma lakini pia mechi dhidi ya Tanzania Prison. Ni mechi za aina gani?
Hizi mechi ni kwanza ni kama nilivyotoka kuambia mwanzo kwamba hizi ni mechi ngumu sana. Umeelewa? Hizi ni mechi ngumu sana kwa sababu nikiangalia katika timu ambayo inatupa ugumu kwenye ligi, ukiondoa Mashujaa, Prison naye ikiwemo, Dodoma naye ikiwemo. Simba ile kipindi kile Simba ya kina Meddie Kagere iko kwenye ubora, kina Luis Jose Miquissone Chama iko kwenye ubora ule wa 100%. Pale tulikuwa tunapata ushindi wa goli 1 tena kwa mti mti, simeelewa? Na ukiangalia performance ya Dodoma sasa hivi kwenye ligi wako vizuri, wana mwendelezo mzuri. Mechi zao wanashinda, simeelewa? Kwa hiyo unapata ukakasi kwamba hizi mechi mimi binafsi naweza kusema kwamba hizi ndio michezo migumu sana kuliko hata ile michezo iliyoisha. Kwa sababu ukiangalia uchezaji wa Dodoma wakiwa ndani ya Dodoma wanacheza vizuri sana, simeelewa? Dodoma Jiji wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani wanakuwa vizuri sana, simeelewa? Na Prison pia ni maiti ambayo inatarajiwa kuzikwa.
Prison
Kwa hiyo inaweza kang'ang'ania mwoshaji, si umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi
Lolote linaweza likatokea mzee wangu.
Shehe, ogopa sana kukutana. Unaona Arsenal? Arsenal katika timu ambayo imempa nafasi ya kukosa kombe la Premier England ni Wolverhampton juzi baada ya kutoka sare ya 2-2. Si umeelewa? Ile mechi binafsi mimi ni mshabiki wa Arsenal, lakini binafsi nimekwambia kwamba nafikiria kwamba ubingwa ndo tunaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu tuna mchezo mmoja tumemzidi Man City, si umeelewa? Kama atashinda maana yake tutakuwa tofauti wa pointi 2, si umeelewa?
Mustafa, tumalize na hili hapa. Hapa katikati kumekuwa na masuala mengi kuhusu transformation. Naona serikali ikaingilia kati ikatoa maelekezo kwamba msajili wa vyama aweke sawa na ikatolewa katiba ya Simba. Kwenye ile katiba kuna kipengele cha wawekezaji watatu ambao wanapaswa kuwepo kwenye klabu ya Simba. Ina maana sasa hivi rais wa heshima tajiri Mohamed Dewji ataongezewa wengine kuweza kuleta ushindani. Vipi huu mchakato unauonaje wewe kama shabiki, lakini pia faida na hasara za huu mchakato?
Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho watu walikuwa wakijui. Unajua juzi walikuwa wanamlaumu Mo Dewji baada ya kutuma ule ujumbe wake kwenye Insta, wakawa wanalaumu kwa nini kafanya vile. Katika watu ambao walikuwa wanapenda huu mchakato ufanyike wa nini umalizike kwa haraka pamoja na tajiri, si umenielewa? Kwa hiyo binafsi naweza nikasema nimefurahi sana. Mimi nakuambia kitu kimoja. Huu mchakato kuchelewa ulikuwa unasababisha na wala rushwa.
Mchakato wa Simba
Kuchelewa tokea 2018 kama sijakosea mpaka leo. Katiba gani hiyo? Katiba ya dunia? Yaani katiba ya klabu inachelewa kama katiba ya dunia?
si nyinyi wanachama vipengele vingi.
Sio wanachama shehe, ilikuwa kuna watu, baadhi ya watu kadhaa wamekaa wanauchelewesha huu mchakato ili Simba isiende kufanya vizuri. Mimi na kwa walitengeneza mfumo wa kuchelewesha mchakato kukamilika kwa sababu wanajua wakimaliza kukamilisha tu shehe, vitu vinavyokutokea ni vikubwa zaidi, si umeelewa?
Walitengeneza mfumo.
Kwa sababu huwezi kuweka pesa sehemu ambako hakuna maelewano, si umeelewa? Lakini kama katiba imetoka, maana yake pesa yako una uhalali wa kuweka, si umeelewa? Kama walivyosema wao, wanasema kwamba matajiri wawekezaji wanaruhusiwa kuingia watatu. Mimi sina shaka na Mo Dewji, nikwambie, hata akiwa peke yake. Kama mchakato umekamilika, sina shaka na Mo Dewji. Mimi na imani kwamba anaweza kuifikisha Simba kwenye ile nchi ya ahadi, kwenye ile ndoto yake ya kuchukua kombe la kafu. Kama aliweza kutufikisha nafasi ya 5, mimi na imani kwamba ana uwezo wa kuweka pesa kwa sababu yeye ni tajiri. Hata wakiwa wawili, hata akiwa peke yake, hata akiongezeka watatu. Si umenielewa? Mimi niwaambie tu kwamba wale matapeli ambao walikuwa wanauchelewesha huu mchakato kukamilika, tunamshukuru Mungu kupitia waziri wa michezo Paul Makonda, mwanaume shupavu, tunampongeza sana kwa kufanya kazi mzuri. Shehe alitoa kama mwezi mzima hivi, lakini naamini siku mbili tu shughuli imeisha.
Kumbe kukiwa na amri kutoka juu mambo yanaenda chapu sana.
Shehe nikwambie, ndio maana nikakwambia watapeli. Sio kwamba labda ilikuwa inashindikana. Sasa shehe nikwambie, leo waziri kaongea leo, kesho shughuli imeisha. Je, ujiulize kulikuwa na nini?
Vipengele vimetoka.
Vitu vilikuwa tayari vishakamilika kila kitu, lakini matapeli walikuwa wanapeleka hela zao visionekane kwamba wasionekane kwamba vitu nini, katiba imekamilika. Kwa mimi niwaambie tu matapeli wamegonga mwamba kupitia Paul Makonda, waziri wetu shupavu. Shehe, nakupa msimu huu na msimu unaokuja. Simba kama hujaiona finali basi tutacheza nusu finali. Msimu na msimu unaokuja. Hujaiona nusu finali ya CAF Champions League basi tutaiona finali.
Tumalize ni swali la mwisho. Tuweke ahadi bwana. Unatamba sana kwamba kwa kikosi chako hiki cha kina Gueye lazima umlambe mtani wako. Vipi endapo haitotokea hivyo? Tukufanyeje?
Nikwambie kitu kimoja. Unaona lile pensi langu ambalo navaaga uwanjani lile? Lile pensi ukiliuza gharama yake unawalipa wachezaji wote wa klabu ya Yanga. Pensi lina thamani kubwa sana kwa sababu lile halijatoka hapa, limetoka Marekani. Gharama yake, mshahara wa wachezaji wa Yanga unalipa wote mshahara wao mwezi mzima. Wachezaji wote anzia Mzize nani? Si Mzize ndio wanasema analipa hela nyingi. Kwa anzia Mzize wote wale. Kikosi kizima wachezaji 30 unalipa lile pensi ukiuza. Kama itatokea watatufunga tarehe 1, mimi nakuruhusu wewe kupitia Sanga TV. Mimi naweza kusema hii ni media bora kwangu mimi binafsi kwa sababu inanipa vitu vikubwa sana. Inanitangaza sana mitandaoni. Yaani wananiona sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kupitia Sanga TV. Tunafanya vitu vingi vizuri sana. Tulifanya pale Dodoma, vilitembea sana mitandaoni, vikaenda sana. Kwa hiyo kupitia Sanga TV nawaambia kama itatokea Yanga African Modern Taarab atatufunga sisi tarehe 1, ile pensi yangu waje kuichukua pale pale uwanjani. Pale pale uwanjani.
Nitatafuta nyingine, nitanunua hata pensi nyingine ya kawaida nitavaa. Kama itatokea wachukue pale pale uwanjani waikatekate na kisu vipande vipande, alafu wakachome moto.
Ila kuhusu mwenyekiti,
Kuhusu mwenyekiti, kauli yangu ni ile ile, akikubali kupeleka Zanzibar, ikitokea tumefungwa tu, hakikisha anarudi kule kama akiwa mwanachama au mshabiki wa Simba. Na sio
ikitokea mmefungwa kwa mara nyingine rasmi mtakuwa wagawa utamu rasmi.
mara ya saba. Sio ugawa utamu, nawaambia mimi, namwambia mwenyekiti wangu hiyo swala la kugawa utamu achana nalo. Nawaambia mwenyekiti wangu kama kitokea tumefungwa, akikubali kupeleka kule, yeye arudi kule kama mwanachama ama mshabiki tu wa Simba, sio kama mwenyekiti wa Simba, kwa sababu hatukubali kupelekwa pelekwa tu. Yaani watoke watu wauni kadhaa watoke toke huku wameshiba zao futari, wauni kadhaa waje kufanya vitu wanavyovipenda wao. Shehe, hatuwezi kufika. Kwa hivyo ligi yetu wataiharibu watu kadhaa, wauni wachache tu. Wauni wachache watakuja kuiharibu ligi yetu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tukutane tarehe 1.
Shukrani sana.
Asante sana.